Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunahangaika tukienda huku
Hoja imeshaeleweka mama, tayari hoja imeshaeleweka.
na maji.
Tayari imeshaongelewa, imeshaongelewa.
Maji imeongelewa, hapana, halikwenda kwangu mimi, hapana. Naomba mnilinde chonde, mheshimiwa. Idara ya maji sasa hivi maji wana mtindo wa kukata kila sehemu. Bili ikija ni ya kufa mtu. Mtu kama mimi wakija kuangalia mita unit, mimi sizijui. Wanasema mama ni unit 5. Nikifikiria unit moja inaenda mapipa mangapi? Je, ndani ya mwezi mmoja nimeyatumia? Wakati ni mimi na vijukuu vyangu viwili. Bili inakuja kubwa sana kwa ajili ya watu wa idara ya maji, wanatunyanyasa sana. Na maji wanakata, lakini bili ni moja kwa moja.
Lile la bili ya maji. Kwa sasa hivi kwa teknolojia iliyopo ambayo pia tunaitumia MWAUWASA, maafisa mauzo wanapofika kwenye mita yako au kwenye mji wako kwa ajili ya kusoma ili tuweze kutengeneza bili mwisho wa mwezi, unapokea ujumbe unaokuambia mita yako imesomwa leo, matumizi yako ni kadhaa na kadhaa. Kama hujaafiki, kuna namba ya simu pale unaambiwa tafadhali wasiliana na huyu. Mheshimiwa Mbunge, tunalifanya hilo na yote haya ni katika kuondoa kero au malalamiko ya wananchi kwamba labda wamebambikiwa bili. Sasa sambamba na hili, kama kuna mtu ambaye labda anafikiri alicholetewa kwenye bili ni tofauti na kile kinachoonekana kwenye mita, Mheshimiwa Mkuu Mbunge, tuko tayari kupata malalamiko hayo tukayafanyia kazi na tukafanya marekebisho pale inapobidi. Lakini nina uhakika kila anachoambiwa kwamba mita yako imesomwa hivi kinakuwa kiko vile. Kama kuna mtu anafikiri kwamba kiko tofauti, tafadhali naomba ofisi yetu iko wazi Sabasaba, tutafanya marekebisho kama kila alichopelekewa ni tofauti na kile kinachoonekana kwenye dira yake ya maji.
La changamoto ya maji ambalo ndio kubwa. Wote tulikuwa pamoja wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais, analo na ameshalifanyia kazi. Lakini hata kabla ya Mheshimiwa Rais, wakati wa miaka 46 ya CCM tunaadhimisha hapa, waziri wa maji alikuja, tukaenda naye mpaka kwenye chanzo, kwenye tenki la maji ambalo limejengwa. Na tukumbuke Ilemela tuna mradi mkubwa ambao wa bilioni zaidi ya 68 au 64, ambao ni ulikuwa wa kuweka miundombinu euro, yani hizo za Kimarekani, kwa maana ya euro milioni za Umoja wa Ulaya, sio za Marekani, ambazo zina mradi unaosaidia hapa Ilemela, Nyamagana, tuna wenzetu wa Misungwi pamoja na wenzetu wa Magu. Ulikuwa ni wa kujenga miundombinu peke yake, na miundombinu ile yote imejengwa. Ndio hayo matenki tunaona Mlima wa Rada, tunaona tenki pale Busweru, kuna tenki Iramba, kuna tenki kule Kahama, kuna tenki, matenki yamejengwa yote. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza kuandaa miundombinu. Hatua ya pili ni ile ya kuwa na chanzo cha maji kipya ambacho mpaka sasa kimekaribia asilimia kwenye 70 kukamilika. Na chanzo kile cha Butimba kikiisha, bado maji hayatatosha. Uwezo wa maji hapa kutosheleza ni lita milioni 190 kama sikosei, 160, lakini wanazalisha milioni 90. Sasa ukichukua milioni 160 ukatoa 90, utaona tofauti iliyoko pale, karibu kwenye milioni 70 hivi kwa hesabu za haraka haraka. Kama hiyo haitoshi, Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingine kwa ajili ya chanzo kipya cha Butimba ambacho ndo kinaendelea, kitakwenda kuzalisha lita za maji milioni 48. Chukua milioni 70, toa milioni 48 lita za maji, bado tuna upungufu pale kama 20 na hizo ndio kero ambayo inatumiza kama Wanailemela. Lakini Mheshimiwa Rais, katika bajeti hii iliyopita ya maji tumepewa chanzo kingine kipya cha Kabangaja ambacho kinakwenda kuanza kujengwa siku si nyingi katika huu mwaka wa fedha ambao tumeuanza juzi. Lakini Rais alielekeza ili kumaliza changamoto hizi kwa muda, wakati tunasubiri chanzo cha Butimba kiishe, kikiisha kile cha Capri Point kitaelekezwa kwetu, na wakati huo Tunasubiri kile cha Kabangaja. Alielekeza kulikuwa na visima vya maji ambavyo vilikuwa vinatoa maji, akaelekeza waende wakavifufue. Hapa alibaki naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji ndugu Cyprian Luhemeja ambaye alikuwa mkurugenzi wa DAWASA Dar es Salaam. Kafanya kazi nzuri, Mheshimiwa Rais kamuona kampandisha. Alimwambia asiondoke hapa, alibaki na alipita kwenye maeneo kuangalia. Swala alilokuja nalo ni kwamba katika vile visima vya mwanzo vilivyokuwepo si vyote vinavyoweza kufufuliwa, vingine vilikuwa ni vifupi, haviwezi kutoa maji. Kuna visima vichache vinne ambavyo watavifufua, lakini maeneo mengine wakasema wataunga na maji kwenye haya matenki ambayo yako tayari.